Oui? En qui ai-je l'honneur? Maman? Maman, c'est toi? Ah!
Oui.
Maman est là!
Maman est là?
Oui, elle est là!
Jure?
Oui?
Elle est vraiment là?
Oui?
Mbona mami?
Elle est bien.
Uko bien? Uko bien.
Oh, dada.
Ça va? Mais maman?
Yeah.
Mais maman, tu as maigri?
Hii mnagonda?
Bah oui, tu as maigri, tu as noirci, tu es devenue toute pâle.
Mnakuwa mweusi. Mnakuwa bunga bunga.
Mhm. Mhm.
Natoka safari, hein. Je viens du voyage. Unikamate kwa mizigo.
Ah, c'est vrai.
Hapa watoto mtu anga nafika banasa mwambiko mweusi ko bitie kule dada. Bitie kule. Mela ba. Mtu ko mweusi, mtu ana usingizi. Acha kwa niombe Mungu. Acha kwa niombe Mungu Baba kwa kunilinda. Yesu eh. Oh, asante Baba. Oh. Mungu Baba, ninasema asante maana uko mwema, ninakushukuru kwa kunilinda, nimeenda nimerudi salama. Ninakutukuza Baba yangu kwa kubariki safari yangu. Nimekuta jamaa wote ni wazima. Umelinda watoto, umelinda mume, umelinda jamaa letu lote. Ninasema asante. Asante maana unaendelea kulinda nchi yetu ya Kongo, kutenda makuu na maajabu, na zaidi mji wa Makobola. Baba, asante kwa kujitukuza, kwa kuendelea kusaidia watu waishi pamoja kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirika, kwa amani yako Mungu wangu. Bariki Bubembe yote yote, sektore zote, wakaji wa Bubembe wote wabariki Baba. Nilifurahi sana kwa yale niliyoyaona Makobola, nilifurahi sababu naona watu wanaanza kuwa pamoja. Ninakushukuru maana utaendelea kutenda hayo. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu. Kumbuka wasafiri wale ambao hawajafika nyumbani kwao, wamoja walifika kwenye mkutano lakini bado hawajafika kwenye nyumbani kwao. Bwana uwalinde na kuwasaidia katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Si mimi nakuwa mweusi, mimi nakuwa sa mgonjwa, basi ni safari. Hata kama niko naanza jisikia mubaya, lakini nashukuru Mungu. Baba, mimi naamini wakunipatia sumu kule kweli. Yesu we. Nisaidie Bwana. Dada, mbona mko sababu ametengeneza nyumba? Nyumba ya amuya ikoropa, amuya. Mkikuwa mnipatie mahabari mnakimbilia wapi? Kenipe mahabari dada. Watoto. Sikia njala. Nipigie chai dada. Sina hata mikono bandugu. Nakana siana. Basi. Sitakuwa kitu. Siite ba mamangu. Allo. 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 Habakamati. Hakamati.
Ni répondeur. Basi nakuachia message mama, jambo jambo mama Dorcas. Nitafuta kuambia nimefika salama. Asante, asante kwa maombi mlituombea. Ninakuja tu na mchoko, maanake niko nasikia mara maumivu mtumbu, mwili inakuwa sa vile kabisa inaharibika, jua mingi. Naamini hawakunipatia sumu sababu kule kwetu maake sumu, maake watu washaanza haribishia wengine maisha, sijui nikwambie namna gani, lakini sitavisema ku telefoni na nitawaambia gisi vyenye vilipitikana huko Makobola. Niliona watu wa mingi walifurahia projet yetu ya kusaidia mayatima. Niko natamani kuwaona kabisa we na mama Debora, naye ningali nitamuita baadaye. Asante sana kweli, nafurahi sana, ningali nafika mchoko mwingi. Ndiyo, asante. Jambo mama Esther, jambo jambo, habari? Nakuachia message, ningali nitakuachia ingine baadaye. Nilifika salama. Asante kwa maombi mlituombea. Asante sana, na zaidi tuendelee kuombea kwetu juu hali sio nzuri. Mubarikiwe sana, tungali tu tutaonana. Ndio, salamu kwa watoto. Mungu awabariki kabisa. Sawa.
Halo.
Halo mama, halo mamangu.
Jambo, anasema ye.
Oh, nashukuru Mungu mama, nashukuru kwenye mlifanya maombi, mlifanya, mliniombea mamangu.
Mungu asifiwe. Usharudia?
Mama, nilirudia na niko napenda tu niwaone tu niwarukie tu, juu mlifanya vya ajabu sana.
Wow. Basi Mungu asifiwe. Tutaonana ye sasa.
Antuka niko napenda kama itawezekana niwaone we na mama, niwaone we na mama Dorcas mamangu,
Sasa ushamuita Mama Dorcas? Awai, ushaongea naye?
naye nitamwambia tu, naye nitamwambia.
Sawa sawa, mwambie basi kisha mtaniambia.
Hey, mama Devo, mama Devo wangu mama.
Sawa Mama Miriam, tutaonana basi. Mkishaongea mnaniambia.
Sawa sawa, merci beaucoup mama, asante.
Asante, ubarikiwe tena, karibu sana.
Asante.
Asante, bye. Tunamaliza.
Halo. Mama Miriam. Ulikuya? Jambo. Ulishafika? Ulifika siku gani dada? Nangoya ukuye kutuona. Karibu sana na kungoya kabisa. Na kungoya kabisa. Sawa, karibu dada. Sawa sawa. Halo. Ilikatika mama. Na mimi niliendelea kusema muvide dada yangu we. Ulikuya?
Mama, yo nilifika, maanake mimi nisikia nisilale hata bila kuwaona, lakini mimi nachoka sana.
Oh, pole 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 maana yake hapa. Ulitembea bien?
Bien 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 sana, lakini nachoka, niko taoni sana, niona varosi nitombokee.
Aha, ulifanya nini tena ile? Ulifanya
Manake lakini vilipita bien, niko na
Kuya basi, siko vya mingi vya kuongea, kuko mambo mingi ya kuongea.
Wana mama Debora nitawaambia, maanake niko na vya kuwaambia, siwezi hata ninyamazia, maanake niko nasikia vinanigonga.
Ungekuya tu dada, ukuye mama Debora iko hapa. Ndio ingekuwa mzuri tunaongea kabisa.
Kama tukutane leo, hapana, nitaweza kula kesho.
Kesho?
Kesho ndio nitaweza fika mama.
Antuka karibu sana.
Magharibi.
Tunakungoya, ndambia mama Debora basi naye. Hivi niko mafika basi niko nafaka bugali tukule basi na mama Debora.
Asante sana.
Sawa sawa, kesho dada.
Ndakia njo ndakia kesho yake, pardon. Kesho yake.
Ah, sawa sawa dada.
Kesho niko na makurse, kesho niko na makurse ya kufanya.
Niko tu hapa dadangu, niko tu hapa. Si unajua tu.
Sawa mama, merci.
Tobe emo, aye omo, koche omo, ambe omo, sombele omo mbondo e. Abenu ba ongo muye uikila malango ovile moola minyako taibe chaka na lombwe mimanini hange msoshi shi eta kyolonga yabo ya olia mboa hecho sombecha yabo ya olia mango manganchi nakohone na yeto itete ole na bobasha bwitotonja yo ambondo bosuku bwa yae su ai ombe bisale mbo bembe bose.
Okay. Ai, muko bien? Ai, hapa kwenu muko wapi? Eh. Ela. Ohe.
Niko mkilio, niko na mkilio, niko mumaombolezo, niko mumaombolezo, maombolezo juu ya nchi yangu. Hizi nywele nazikata, hizi nywele na ndenda zikata, ndaenda banazikata, banazikata, banazikata kabisa. Niko na kilio, niko na huzuni, nchi yangu imebomolewa, nchi yangu ina mimi nazikata, mimi nazikata zote, nenda banazikata. Zikwe zae, zikwe zae, baniambie nini, baniambie nini, baniambie. Mungu aponye nchi yetu. Mungu aponye nchi yetu. Mungu aponye nchi yetu. Tasikwe. Sijui taksi ya kukata mipeke. Sijui taksi ya kukata mipeke, sijui. Jinsi ya kuzikata ta.
Oh. Haiko mchoko eh. Oh my God. Eh. Nani wangu ananikumbuka saa hii bandi? Oh. Jambo. Habari mama? Ulikuya? Oh, pole sana na safari kweli. Mulitembea eh? Eh. Mulitembea bien? Oh, Mungu asifiwe kabisa.
Mungu asifiwe. Vrema, unaona watu wanaposafiri hizo safari za mrefu na mnafika salama, kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Ya antuka tunashukuru kabisa. Habari za kwetu, umeacha kwetu kuko ae? Wapi tena vinakuwa ae? Mbona unaniogopesha? Mahabari za kwetu. Vya kuhuzunisha eh? Oh, Mungu saidia kwetu, saidia kwetu, Mungu saidia kwetu. Yeah. Oh. Ni hatari kweli. Oh, Mungu tusaidie. Kweli kabisa. Na jambo lingine ni lazima tumuogope Mungu sasa. Kumwogopa Mungu, tuko tunaombaomba Mungu, saidia kwetu, saidia nchi yetu, saidia Fizi yetu, saidia Wabondo. Hii ni muda wa kuacha sasa vibaya. Na Mungu atatusaidia kama tunaogopa dhambi. Tukiogopa dhambi, tunasimama sote kwa msimamo mmoja, tunajiunga pamoja kumwomba Mungu. Na tuache hiyo machuki, tuzitupilie mbali, hazitatusaidia kitu. Hiyo inatosha. Tukumbuke wana wa Israeli wakati walipozunguka jangwani muda wa miaka 40, walihangaika, waliteseka, lakini kwa sababu Mungu aliwajua na aliwapenda, alisema mlivyozunguka yatosha, sasa geukeni muende katika nchi yenu ya ahadi. Nafikiri njoo wakati sasa wetu na sie. Mimi niko naona njoo etape tuko kuwayo sasa sisi Wabondo. Ni lazima sasa na sisi tulivyozunguka ile yote tulifanya, tuombe Mungu atusamee. Tugeuke sasa, tufanye nini sasa kwetu? Tugeuke sasa, tuambiane tufanye nini kwetu. Tusimame kwa maombi, kukua pamoja, tuwaze kwetu tufanye nini. Tukijiunga pamoja, na hii mikutano iko nafanyika kwetu ni mikutano ya muhimu sana. Hiyo itasaidia nchi yetu Kongo, makabila zote tujiunge pamoja. Njoo umoja. Umoja ni nguvu. Ya, hakuna kitu kenye kinaweza fanyika na kama hatuna umoja. Lakini kwanza tukimwogopa Mungu, tuache yote mambo mabaya ambayo tulifanya. Tumlilie Mungu. Mungu ataokoa nchi yetu na ataokoa kwetu, na kwetu kutakuwa vizuri. Mimi naamini hiyo. Mungu yuko na mpango mzuri na Kongo. Mungu yuko na mpango mzuri na Ubembe. Mungu yuko na mpango mzuri na Wabondo. Asante sana. Ya, tusiogope mama, tusiogope. Tusimame imara. Wamama tusimame kuombea waume zetu, kuombea watoto wetu na kuwashauria pia. Yes. Ni hiyo kabisa. Asante sana mama. Nafurahi sana. Tusife moyo, tusife moyo. Tusimame tu. Mungu atatusaidia na ataokoa nchi yetu na ataokoa kwetu. Asante sana. Ya, Mungu akubariki pia. Ya, asante. Yeah. Bye.
Nikusema kufananisha na famille moya hivi jamaa moya bashi unakuwa mshimkini mimi niko nakatala sitaambia watu ndio naanza uliza. Pardon. Lakini haina mbaya kusema kwa.
Hakuna problemi. Niko mshimwenda.
Unajua dada tuyaongea. Hatuyaongea kabisa, nilisikia kuna vitu vya mingi uko nafanya kwetu. Mwanamke wa akili dada, si tuko tu hivi, kumbe wewe nilisikia kuna mabusiness ya mingi ma.
Baridi, baridi, baridi. Ona, tumalize ile histoire. Mimi niko très sérieuse.
Wow.
Fujo ya train ilituma sikwambie beniko nasema. Nilisikia uko nafanya vitu vya mingi kwetu. Antuka kuko batu bengi banafikaka huku bakisha kwa diaspora banatoka kwetu banasahau. Na niko fière yako, nilisikia uko na maorganisation, ma business. Na unajua watu wa mingi biko chômage, habatumike. Na mimi niko na ba mingi mfamia yangu, mjamaa yangu. Antuka kama unaweza weza na mimi nisaidie, hata nikupatie watu wangapi, usiogope. Ni Bakristo.
Bakristo inamaanisha nini?
Si uko Mkristo unajua.
Wow, haiko facile. Haiko facile, organisation ziko mais kupata batu benye siseme ni Bakristu wala juu uko Bakristu mais batakuharibishia kazi.
Bali kuko bavuguvugu ndio.
Na kuko benye bale ba nani benye abajua hata vya Yesu vya abiko Bakristu mais banakufanyizia
Kazi mzuri.
kazi mzuri. Mais mi niko tafuta tu batu be banatoka kwetu.
Unisaidie. Benye ndakuambia. Bakristo kweli mimi nawazia wanaogopa Mungu, mimi nawazia na utafurahi. Unisaidie unipatilie hapo kazi dada. Ni Bakristo usisahau.
Nafurahi kusikia dadangu. En fait, niko na kazi ndio, na mimi nahitaji batu, ila batu be niko natafuta ni batu be mimi najua. Be mimi najua, mwenye sijue, akwe Mkristu, akwe mpagani, sikamati. Napenda nijue batu bale be mimi najua nabatia pale, mimi najua utafaa hivi na hivi na hivi, itakuwa mzuri. Juu batu wenye ujue karibisha
Kubajua bakwe ba mkabila yako, bakwe ba banatoka mu tuseme mu ethnie yenu wala mu ng'ambo yenu, mpaka watu ya vile. Usiniambie na huko na fanza fanya LUSHI.
bangambo yetu, baethnie yetu, ndio batu niko apenda nitie pale. Ndio niko tafutia ndio hiyo makazi nishatia pale ni yabo. Hata kama bayaleta madossier zabo mebale njo niko tafuta. Hata kama napata dossier ya mtu mwenye sijue. Juu niko
Jua nini ubaguzi mpaka pale. Mimi ndakupatia ni Wakristo wanamjua Mungu.
Bakristo. Sina Bakristo ndio mko mambo. Mimi sipendi. Ndio hivyo.
Hawatakuharibishia.
Hapana dada. Hapana.
Mchungaji.
Okay. Si bale ndio banatubiri, banatuonesha njia. Pasteur, ifale aache sasa kazi. Atoke batafute mwingine mutu bamtie pale. Alikatalaka. Jua nini? Iko achunga mtoto wake. Kama alienda wapi, kama ni Bulaya. Na ule mtoto wake haiko hata vitu vya kanisa. Mejo mwe pasteur anachungia fasi. Ilifalele fasi aipatie mtu mwenye iko nyuma yake wala batu ba mule mkanisa benye anaonaka. Meko nachunga mtoto mwenye ndaka.
Ile mambo ni ya ubaguzi, ni haina mzuri, haina mzuri na lakini shida usitie batu yote mfuko moya. Usigeneralize kama vile Bafaransa wanasemaka. Ule alifanya hivyo lakini bachungaji bote batumishi bote habiko vile. Wala batu ya kabila fulani juu ukianza sema bashi munyaka, bashi mwenda, bashi mukinji, bashi ya makolo, bashi nani, bashi nani, bashi nani.
Haiko minjo nilibianza. Na haiko minjo ndabimaliza dada.
Kilicho na mwanzo kina mwisho, unaweza leta suluhisho.
Binalumaka. Unaenda tafuta kazi wanasema mpaka ukwe wa kwetu. Kama uko wa kwetu hatukupatii. So kubile venilionea kubenzangu na mimi ndio niko nafuata.
Hapana, hapana, hapana. Hapana kabisa, sio mzuri. Sio mzuri, sio mzuri, sio mzuri. Tunapaswa badilisha, tunapaswa badilika. Kuko mtu fulani alikasema aba batu ya Fizi na ba Itombwe, akaanza tia tofauti. Ukijua kama ni wa Itombwe, Wafizi bamoja, siseme bote, bamoja banasirika. Ukijua kama ni Wafizi Baitombwe bamoja banasirika, na makazi ni vile vile. Tunapasha badilika.
Oh, najikaza dadangu, lakini vyote vyo nasema nasikia zamiri zinanilema. Na mimi njo shaba yangu ile roho niliona kisi walifanza bengine, naona kisi vitu viko vinaenda, nasema mimi niingie tu hivyo basi. Na hivyo nanyambia daji taidi tuone kisi ya kufanya.
Merci dada, asante. Pamoja na Mungu zaidi kuomba. Maombi ndio itabadilisha batu. Juu mimi naona chuki, ubaguzi, lushile tuko tunasema inakuwaka njo mroho ya mtu. Haikwake kukabila fulani, haikwake ku batu fulani, lakini ni mroho ya kila mtu. Kila mtu angebadilika inaweza kuwa mzuri sana. Tujenge kwetu. Ukienda Bubembe utalia machozi. Kuna haribika juu ya ile LUSHI, unakuwa unatia watu hata bana competence, hata habajui, unabatia juu ni bandugu yako. Hapana, tuwe pamoja kwa umoja, tujenge kwetu.
Ni ya maana ile sana. Asante na furahi. Mimi nakushukuru Mungu kukuona. Antuka tutaendelea kuhusiana na kuangalia kisi vitu vitaendelea.
Kusianusha sababu Kiswahili we, kuwasiliana. Kweli mimi nafurahi sana, najua iko peke. Batu kumbe hata ba diaspora nabo biko na LUSHI.
Ndio.
Na mnatoka kule mnaikosa mnaileta mavalize zenyu mnakia nazo huku.
Isha kwa mudamu. Kwa mwakili mawazo iko sawa. Mama haiko batu yote. Iko batu wangaki na zamiri. Sawa vile wewe. Na mimi nashukuru kweli kwa hiyo mawazo unanipatia. Na mimi nitasaidia.
Asante dada. Antuka.
Okay, kwa heri.
Merci. Kwaheri. Tungali mnjia moja.
Okay, niliwaza natafuta shuka.
Mko naenda wapi?
En fait niko naenda France.
Sai. Hautauza vitu huku. Twende na wewe.
Nikiwaza juu saa yangu ngaki mrefu, najikaza niuze vitu vidogo vidogo kisha narudia nyumbani.
Sawa, tutaenda emea pamoja. Na mimi niko naenda emea vitu vidogo vidogo.
Okay. Asante.
Sawa. Wewe uzoe huku kwetu.
Dada, unakuwa mbembe wa wapi? Mimi nauliza tu nihurumie. Naweza kusema mbembe, ndio mimi nauliza uko mbembe wa wapi?
Unajua? Kitu lale kwangu. Safiri tena urudie nakwambia vya mingi. Niko na kazi ya mingi ya kufanya na siwezi hata kuambia ile jambo la kujibia hapa. Hakuna da kurudishia da kulipia tikia kurudia turudia kwangu nafurahi kukuongelea. Sawa dada. Okay. Nikuoneshe basi tutaenda. Wewe nalala. Kuko mtu?
Karibu.
Kaka, mimi naleta mgeni.
Ah,
Jina yake Mama Jose au la Tantine Jose.
Tantine Joseph.
Ouais.
Karibu.
Habari.
Mzuri.
Jina lako nani? Anasemea Kiswahili.
Mama, karibu sana dada.
Ushakomalisha merci.
Karibu, karibu, karibu. Ile mizigo ibaki tu kule chini. Karibu ikale.
Asante.
Ujisikie huru. Huru kabisa, huru, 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 huru. Acha kwa nishukuru Mungu.
Asante.
Baba, nasema asante maana uko mwema, umetulinda, tumeenda tumerudi salama. Ninaweka muda wote ambao da Jose atabaki hapa nyumbani kwetu, mubariki, bariki jamaa lake ambalo ameacha, na ubariki mambo yote tutakayo ya Tenda, chakula, maji, kila kitu. Asante Mungu wetu, maana unastahili, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Nafurahi sana na nitakujibia kwa maswali yako yote. Tosha hata basi nani mantojo ya kifukutu.
Oh, asante.
Utanipatia nibe.
Sawa, ndaibakia.
Utabakiana sio basi. Hey, basi mimi nitoshe kwanza.
Okay.
Hapana kabisa mama. Kwetu haina mbali sana dada. Kwetu haina mbali.
Haina mbali hata.
Ye, ngoja nikupatie tamaa ya kunywa chai.
Mai, asante.
Mai. Nipatie hata. Nafurahi mimi wako kupata mgeni. Mama, Mungu asifiwe sana. Mungu ni mwema sana kabisa. Dada. Roho yangu inafurahi manake. Nashindwa kabisa niseme nini. Dada, dada mzuri. Matunda, mafrui. Mafrui dada, onja hata basi. Nikupatia, acha nipatie.
Tamaliza hizo za mingi.
Ushakonja, nitafuta kuletea maya kuna mikono.
Usihofu.
Hii dada, maya kuna mikono haina shida. Ase ba Afrika bakufanya mikrobe, ushasikia ile?
Ni kweli. Kuna mikrobi ya mingi imetuko hai, tuko wazima.
Hapana. Hapana, tuko tunanawa mikono inakuwaka inasaidia.
Inasaidia lakini.
Ma epidemia ishakuya.
Furahi kabisa.
Ulisema nini mwanamke nini? Akwe mgeni?
Mwanamke akwake mgenyi dada. Akwa mgenyi.
Dada ungali nafika na mchoko ya njia.
Waswahili wanasema mwanamke akwake mgenyi.
Unaona Mama Jose? Unamuona? Mlikuwa mnaambiana jambo, amepatiana hata mabizu.
Miriam ajue Kiswahili. Unafundisha lugha kabisa. Ananisalimia, anafurahi.
Mimi? Mbona huko nasema? Haujui sema? Haujui Kiswahili? Sema jambo Mama Jose.
Jambo Mama Jose.
Jose, jambo sana mtoto wetu. Kiswahili ukie kwangu, nitakufundisha Kiswahili. Mimi na mimi sijue Kifaransa.
Unajua Anglais?
Francais. English. You speak English?
Little bit.
Aha. So come to my house and we're going to speak English and Swahili and Kibembe. Okay, nashukuru sana.
You know Kibembe mimi, you know Kibembe? Yeah. Misabeni.
Yangene.
Ole makala.
Mchichi.
Sasa uchichi.
Sasa dada, unajua mimi naona tujitayarishe, nikupatie tamaa ya kunawa.
Asante.
Maya ya kunawa, tunawe, tujitayarishe. Niko naona na ba mamangu wawili sababu tangia nimetoka safari siyabaona, na mimi napashwa waambia maneno yenye niliona Afrika kwetu Bubembe Makobola. Ifo napashwa baona. Tuko naenda kwa Mama Dorcas, tutaona Mama Debora naye. Tungejitayarisha basi. Karibu nikupatie tamaa hii na maya kunawa na ubadilisha hata viatu mapapa.
Hakuna shida kabisa.
Karibu basi dada, nikuoneshe salle de bain.
Asante.
Abenu ba ongo muye uikila malango ubile moola minyako taibe chaka na lombwe mimanini hange msoshi shieta kyolonga yabo ya olia mboa Hikyo sombecha yabo ya olya mango manganji. Nakohole na leto itete.
Dada, hewa sio mvua iko nanyesha, hali ya barabara sio nzuri. Ah, dada yangu we.
Mimi nasema tofauti na Kongo, barabara nzuri.
Basi.
Kwa Kongo hiyo Mungu mwenyewe
Na sisi tuko na vitu vimoja vizuri.
hakuna sivione mimi.
Aonaje kitu kizuri Kongo? Tuko na mabahari, tuko na milima, tuko na mabonde, tuko na samaki nzuri, wanyama wa
Bahari ila hatuitumikishe na tusaidia hao na wako na mabonde, wako na milima,
tuko na vitu vizuri, wanyama aina mbalimbali, miti aina mbalimbali.
barabara sema barabara wako na sema barabara juu ya kusaidia watu kufanya uchuruzi,
Kweli nahitaji barabara kama iko, kama mama Dorcas iko, kama iko, kama iko, kama iko.
bara ndio ya maana.
Karibu, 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 karibu Mama Miriam. Mama nikuangalie kwanza.
Una nywele ya mtoto wetu.
Ukakata nywele.
Bila nyingine habari mama.
Unakata nywele.
Karibu, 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 Mama,
Dada. Mama karibu. Karibu, karibu.
Mlitembea bien.
mama, mama.
Unatukuta tuko naanza kula, karibu twende kula, mkaribie.
Karibu, karibu. Ule nitabambia iko sa mumjue amuyamsikia.
Ah ah.
Ni nani?
Amumjue muona isura basi. Mwanajua mtu wako anafanya business kwetu mama.
Mwikale kwanza.
Anafanana mama, anafanana
Naujisha nini?
Mwa da Jose amuyamsikiaka?
business.
Jina da Jose.
Yejo da Jose.
Mama
Do da Jose tunasikia kasikia kasema anakuwa na magazeti ya pale nani?
Ah, ma magasin, ma association.
Karibu dada. Acha tukuone.
Unaujisha ye, ulituletea nini? Karibu.
Mujiservire bageni, mujiservire banduku.
Ujiservire kwanza, lakini hatuyaomba.
Misha ameomba.
Basi wewe mgeni basi na baraka, na baraka mama.
Mama tuombee basi.
Baba, tunasema asante maana uko mwema. Asante kwa kubariki ambao hawana chakula. Bariki nyumba hii ambayo imetukaribisha na imetupatia chakula katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bon appétit banduku. Kumbe tuna tungechangia chakula.
Asante sana.
Karibuni kabisa.
Mulitafuta anza mtusahau.
Tuleta anza banduku basi wewe na maprogramu zako mingi mingi, hakuna hata mwenye alikuwa asiri kama utafika muhimu saa.
Mama, chakula mzuri.
Bali kamata kia kupakula.
Chakula mzuri dada. Jisikie huru huko huko huko, maana ujisikie tuko kwenyu.
Mujiservire basi. Mama Jose, unasikia boga?
Hapana.
Kula, kula lenga ya Ulaya hii.
Wow.
Ya huku kwetu. Tunaimite.
Stop.
Karibu dada. Mama simama kwani kuone mtoto wetu.
Sina nguvu mamangu, nachoka.
Una nguvu mama na nyele ukakata dada.
Yo.
Mama.
Tuelezee basi sasa habari.
Tazima habari vitu ulikutana kule aye batu ya nani, makazi, maproje, penye uliendea, mambo tukavia en general tuambie tusikie kwanza.
Kwanza vile muliendea. Tupatie kwa habari. Tusikie. Unaacha kwako kuna kwaya. Pole sana kwe.
Nashinda kusema.
Ilikuwa hii.
Vya kufu vya vile vya kulia.
Inakuwa mpaka kwa hiyo niveau.
Hapana, basi sitali, hakuna sababu.
Hapana vya kulia.
Kwanza nitafuta bashukuru. Tafuta bashukuru kabisa juu amunga aliniombeaka. Ingekuwa nguvu.
Yo.
Safari ilikuwa nguvu kumwanzo, mabarabara magumu, nasikia si vita huku, lakini tukafika salama, Mungu akatusaidia. Mkutano ile yenye tuliendea pale Makobola commemoration ilipita salama.
Yo, Mungu asifiwe.
Tukasikia roho inafarijika kuona kabisa bandugu yetu Babembe balifanya kitu kimoja kwa pamoja.
Yo.
Kwa umoja dada, situ ile kwa umoja ile ndio inatutushe kwa umoja.
Kwa kweli tulisikia
Me ile mambo ya maubaguzi ingali.
sijui kama mnaniona gisi niko tu hivi.
Yo.
Hapana. Hapana.
Malgré ile yote yenye balifanya pamoja mpaka leo tena bile biko tu, manake ni vya bunafiki.
Sasa balifanya limoya bangali wanaanza. Bila vitamaliza vitu wenye vinakuwaka mumaroho, mimi nawaza habiwezi bakiendelea vile inaweza kuwa sawa.
Yo. Yo.
Lakini nyuma ya pale mimi nauliza uliza watu naona ile ingali tu.
Maki ubaguzi wa huku kama ni Wafizi bamoya, sio wote, tusikuwe tunasema batu yote, lakini bamingi. Akisikia Waitombo anapata anasirika, Waitombo akisikia Wafizi anapata, Watanganyika akisikia wa Mtambala na manake uko unaona tu vitu binaingia naingia namo mshi fulani unataka oesha ni wa wapi ule mshi fulani ule unataoa unatatia mtu mukazi.
Abia changer tu. Mungu we, tutaendelea ye kwetu.
Yesu wangu.
Mimi niko nasikia mbaya sana, nilisikia moyo unavunjika, moyo unavunjika, moyo unavunjika sana.
Yo.
Pole kabisa.
Tutafanya ye na shie baby, tuko huku mbali. Kitu gani yenye shi tunaweza fanya kwa kusaidia kwetu?
Mimi nashukuru sana kwa ile swali mama, ni swali nzuri sana. Kila mtu angejiwaza juu hata wenye kuko wenye balibiko huku nao bangali tu na ile roho iko sawa, mama balikuya na ile roho huku, tungejikaza basi tufanye kitu, tufanye kitu moja.
Basi unajua banakuya huku ile roho kama iko iko tu, na hakuna kingine kitu kie batu bateza fanya kusie peke isipokuwa kuombea taifa letu ya Babembe.
Yo.
Kama tuombee ile maubaguzi itakuwa tu, unasikia? Donc il faut tu mimi nawaza kuomba tu, kujitia pamoya, batu bajitie pamoya, bebe banakuwa na conscience ya ile kitu, kuomba na kuomba na kuomba, hiyo ni pepo. Ile ya Babembe na nidizo ya Balala na Bashinyaka ni yatangia mababu zetu, haikwake chuki, urafiki.
Nakwamba rafiki. Bon, mimi
Manake hivi mie nikikala hapa niko na nani, niko na problème, manake mfano mimi nakosa litunguru na ule mvazi yangu tunachukianaka naye na nikijuaka tu ni mulala, hata kama nakatalaka niingie mwake, ndaenda ndakamata litungulu na mimi nakipiga na hata nifaa kitu.
C'est bien kama banakuwa wanaifanya kabisa na roho.
patia ile kisu.
Banaifanya na roho ya upendo, banaifanyaka na roho ya upendo bila nani, akijua tu sasa anakubeba anabeba huko na yule ananiiba mfano sasa yule mshinyaka jana kwa sasa ala shinyaka abe
Sasa vile tunafanya wazimu. C'est exactement la même chose. Mama yo. Na vinaishia pale.
Sasa mimi
ndeka
Nisaidie kale ka kisu mama.
nakuwa najiuliza sasa, jua nini?
Mbili mwelele.
Jua nini ba tafadhali
pardon.
Comptable c'est
Babembe ya nani ya Fizi. Mimi naona sasa wanakuwa natia kampe lobolo na batu ya Itombwe.
Lobolo.
Mimi naona sasa wanakuwa na ba mimi naanza
Ile nani vyabo mapepo ile vyabo machuki maewa tu zile havikosake muma.
Achana na vile mamangu. Ya lazima ni ule mwana kamata conscience, anafaa nguvu pour faire la différence. Na itasaidia pengine kuona sasa hivi venye tuko wafanya viko sawa. Ça moi c'est inconscient mais tuko tu mtu moyo.
na unaona mtu wa nani, mtu wa tuseme wa Lulenge akipata wa Tanganyika na sirika wala wa
Ile ya kwanza ile ni banadamu. Mwanadamu ni nature d'abord ya mwanadamu yenyewe shetani anatia mo watu.
wewe
Ile kwanza hewa wivu, shetani ni wivu. Anatia mo watu wivu. Sasa mena inakuwa déjà munyumba.
na ni muro ya mtu we.
Ile déjà munyumba tu.
Hata mnyumba inakuwaka.
Inani c'était qui batoto ya Kaini na Abel.
Ya kwa na oui.
Ouais, c'est vrai. Ouais.
Donc c'est d'abord là.
C'est des choses.
Ndio shina. Donc maintenant tuanzie munyumba, ndugu na ndugu. Tunatoka nje jirani na jirani. Tunatoka nje kabila na kabila. Tunatoka nje nchi na nchi.
Ni vitu vingi vinakuwaga hivi zamani.
Donc ni vitu vyenye viko tu vile c'est naturel. Mena ndio maana ni majaribu ya shetani, ndio maana Bakristo hawezi, Mkristo hapaswi ishi na vile ile ndio kia ulimwengu ile.
On doit faire la différence.
On doit faire la différence. Cherchons la paix avec tous, c'est pas pour rien. Biblia inatuambia tutafute amani na watu wote. Pourquoi? Parce que hakuna amani kati yetu. Si Wakristo tunapaswa tafuta amani. Watu wa ulimwengu hawana amani na watu wa. Nous les chrétiens devons faire la différence. Maintenant vile kusema huyu wa Lulenge hapendi mtu wa Fizi iko pale. Mais akikuwa Mkristo iko
Hiyo masektere tano ukijua Itombo anaweza wala anafanyikiwa wala anabarikiwa mumoya wa
Tunaona hata bamushi nao wa Kabale na wa wapi abasikilizana juu ya ile tu.
Ni ya kujifunza.
antuka binapashwa isha juu no binatuma batu bana Leye vinatuma mauaji, vinatuma umasikini.
Muko kwa aéroport kushebe tunaogopa Mungu mama, kuonesha différence.
Sawa sawa, tutakiwa basi kuwatafuta pale.
Ndi.
Unaona? Tusiviogope paske vilikuwa tu depuis zamani. Lakini tunayo Biblia inatuambia nini?
Pole sana. Sawa sawa. Ni pepo ni ya kufukuza kabisa. Mubembe alikuwa ka umoja. Ile emo ilitokaka wapi? Ni umoja. Mubembe hawezi sikia kwenye ndugu yake iko nasemeka hivi hata amujui, akisikia tu ni jina ya Kibembe atenda defend. Meleo inakuwa akisikia banaanza tena kwa réseaux sociaux, atukane huyu atukane huyu, Babembe banakuwa wanatukanana. Ni pepo.
Sasa wamama, mimi niko najambia kweli kuomba ni ya lazima dairi pale njo batu bangilianza kushimamia kubale bote be banaamini na banaogopa Mungu. Ile déjà ni différence maombi. Ya pili ni kusema kama mumoya au bawili batatu munapata ile conscience, munajiunga pamoja, munaanza juu mumoya anaweza anza kesho, akiona mfano ase bale balifaa différence. Kesho mwingine naye atasema tu jua nini bale banajien sortir ile kutafuta kukusanisha batu, kukutanisha batu benye she tutafanya she tuoneshe ke ile LUSHI haiko ya maana, she bote tuko mutu moya, tuangalie kitu gani yenye tunaweza anzia hako yenye itapermettre batu baone se kumbe mtu anaweza geuka. Tuamini juu hakuna kenye hakiwezekani kwa Mungu. Tuamini tu kama tukijiunga na tunabeba kitu yenye inaweza saidia batu kuona se biko binawezekana, hakuna kile kinashindikana kwa Mungu.
Kweli.
Sio kama mnawaza.
No, ile ni kweli kabisa, iko shauri ya mzuri unatupatia. Antuke iko shauri ya mzuri sana.
Dada naona sema wewe njoo.
Ndugu yangu nitafutie na mie kazi kwa ndugu yangu, bandugu yangu mie ndiza sema ni ndugu yangu la hata kama haiko wa damu. Mie kila mwanatokea kwetu vile, hata mweusi, Mwafrika, Mkongomani, Mubembe, mi ni ndugu yangu. Antuka na hivi mi najua huko nasema sana juu ya huko natumikia sana Bubembe, niko na bandugu kule na munisaidie. Biko kunyumba batumiki, biko na majamaa na batoto. Na gisi nilikwambia banaogopa Mungu, banampenda Mungu, ni Bakristo. Ni Bakristo.
Wow, kazi iko. Me mi niko natafuta batu be mi najua. Be mi najua, donc niko na confiance na ato niambie ni Bakristu ni banini sibajue.
Ah.
Muvitu vile kama vile kazi fo natia mtu mwenye unajua juu kazi iendelee.
Unajua unaweza tia mtu mwenye unajua mkazi, lakini kama haiko competent, hata kama ni unasema unamjua juu ni wa kwenyu, anaweza kuharibisha hata nayo kazi. Na antuka mimi nawazia hauna manani ya ubaguzi ya LUSHI, unajua LUSHI. Unajua nyinyi ba diaspora vitu ya mingi hamjui. Juu tuko huku nje na usiniambie kama na uko na ile ya ubaguzi na tuko nje.
Ah, LUSHI, mi naijua bien. Njo mi nakwambia na mi naipenda niifanye.
Ah. Usiniambie vile uko Mkristo.
Mi njo nilivianzaka. Ile histoire moya ya pasteur moya kwetu. Ule pasteur ifale atoke. En fait miaka yake, mandat yake na miaka ifale sasa atoke juu batie mwingine mutu. Ule pasteur alikatala kutoka. Juko nachunga mtoto wake mweko Bulaya kama ni wapi sijui kwenye alikuwaka, akuye amuremplace. So ile ni LUSHI wala ni nini?
Sasa shida isie tunakuwa tunatia watu wote mfuko moya, tuna generalize. Kama ule alifanyaka vile, kama bapastere biko wanazingatia kiti mpaka mwingine mpaka ndugu yao aikale pale, si ndio tunapashwa samaliza vile.
Bale njo biko atufundisha na bale njo mfano yetu.
Kuna
Mie mi natafuta tu batu we mi najua vile vyako wa Kristu wa ndugu yako
shi wote ni bamoya, na mimi niko Mubembe, niko Mubembe sawe.
njo vile mbembe wa wapi?
Nisikilio ase Mubembe wa wapi?
Sifo tujue.
Haifai kusabu kwenye mtu alitoka. Unajua uko mshi fulani, mshi fulani, mshi fulani, mshi fulani. Ni mzuri. Lakini Tusianze kwanza kuangalia angalia vile Mubembe kwanza ni mtu mmoja. Ile vya ubaguzi vya chuki vinatuharibishia sana. Kweli ni mimi niko na sijui, niko nafikiri sana juu ya ile jambo na nisumbua sana, lakini unisaidie.
Haiko minjo nilivianza vile vya LUSHI na haiko minjo ndavimaliza. Itakuwa nguvu.
Kilicho na mwanzo kina mwisho.
Najua rafiki yangu, najua mefo kuwaza sana kutia mtu. Mimi napenda hata ule mwenye ana competence mi peke deza mpatia, deza mfundisha juu mimi namjua. Na ule mwenye sijua itakuwa nguvu kabisa.
Hata hivyo wanajuana. Wewe unajua masekteri yote ya Bubembe? Unajua yapi na wapi?
Najua Fizi haiko secteur.
Fizi haiko sekteri. Aona ujata kwenye. Ndio matatu. Unajua tulikuwa na masekteri tano. Alikuwa sekteri sikumbuki kama ni ya Mtambala, kama ni ya Itombwe, kama alikuwa fasi moja hivi. Sasa bengine bakasikia aseme bana munome, bakasema hata ule haiko wa kwetu, ule ni wa kule yulu wala ni wa wapi. Na tena naanza shangaa huko nasikia watu wa mawa Fizi banakuwa na bagua batu ba Itombwe, wala ba Itombwe banabagua batu ya Fizi. Inakosa vile Fizi iko fasi yayo na Itombwe iko fasi yayo. Mimi ile mambo iko na niluma luma, maana niko nasikia sina amani juu ya ile mambo. Dada ujikaze, utoshe ile roho, haina roho ya mzuri.
Haina roho mzuri me sasa uko unaona venye balifanyizia wenzako. Na unaona tu sasa kisasi ufe kisasi na wewe ufe hivyo tu. Me haina njo solution. Mimi nakusikia vraiment, na mimi nasikia depuis ulianza sema zamiri zikaanza niingia. Inafaa tubadilike. Nadambia wenzangu nabo mimi najua gisi we ushajua hivyo, tambia wenzako na pamoja tutabadilisha mingini yetu.